Zlatan Ibrahimovic akiwa Paris Saint-Germain, moja katika mchezo ambao alifunga magoli 4 peke yake. Kwenye interview yake alizungumza mengi, lakini alisema nacheza kwa kutumia miguu miwili, lakini nafunga kwa mwili wangu wote. Jina langu ni Yusuf Katalambula. Wengi wanajiuliza Magori yupo wapi? Wametafuta kila kona hawamuoni. Kumbe anatafuta striker ambaye atakuja kuungana na Steve ama Steven Desse Mukwala. Je, ni nani? Kuna wakati alihusishwa Fiston Kalala Mayele, lakini mambo yamekuwa magumu kweli kweli. Lakini kuna wakati ziliibuka kwamba huenda wakamchukua Jonathan Sowah ambao Young Africans walikuwa wanamhitaji, lakini pia inaonekana kama vile mambo hayajakaa sawa. Vipi kuhusiana na Mabululu? Mambo yamekuwa vipi? Lakini nipo naye Friji Bovu, yeye ndiye ambaye atatuambia ni striker gani ambaye Simba Sports Club huenda muda wowote wakamchukua na akaja kuongeza kikosi, lakini akija yeye lazima kuna mmoja atatoka. Ni nani huyo? Nisimalize maneno, Friji Bovu ndiye ambaye atatuambia. Friji Bovu alijapona mpaka hivi leo.
Bwana vipi? Haiwezi kupona. Likipona tu watu hawatapata madini mjini. Yaani cha msingi ni friji bovu kuendelea kuwa hivyo, kuwa bovu tu. Maana watu wananiambia ukitengeneza tu tumeisha. Yaani tutapata madini kabisa. Kwa hiyo acha tu friji liendelee kuwa friji, liharibike zaidi, ziharibu nanasi, ziharibu machungwa, ziharibu maembe, ziharibu parachichi, ziharibu kila kitu. Na kitu gani kingine ambacho nimesahau kuharibiwa na friji?
Mapapai papai.
Mapapai, nyanya nyanya nini zote hizo.
Bwana Magori ametafutwa katika kila kona kwa sababu huyu ndo ambaye anahusika kwa asilimia kubwa sana kutafuta wachezaji ambao wana ubora, lakini pia yeye mwenyewe alisema Chama Clatous ambaye mnamsifia mimi ndiye ambaye nimemleta. Tumeona Debora Fernandes Mavambo amemleta pale, lakini watu wanaamini wanasema kwamba kweli wewe unajua wachezaji. Hayupo. Sidhani kama yupo Tanzania ama yupo wapi. Kwanza tujue yupo wapi na anaenda kuleta kitu gani katika klabu ya Simba.
Amepewa task ya kufanya na kocha mkuu Davids Fadlu. Fadlu alikuwa anazungumza akiwa pale Ismailia kwenye pre-season yake, akasema kwamba katika maeneo yake yote ya uwanjani amefanikiwa kwa kiwango kikubwa sana, kwa maana kuanzia safu ya ulinzi, safu ya kiungo mkabaji, safu ya kiungo cha kati, safu ya kiungo washambuliaji pale juu, mawinga wote wamekamilika. Lakini eneo moja tu lenye changamoto ni eneo la umaliziaji, kwa maana eneo la ufungaji. Sasa kwa wafungaji wake au washambuliaji wake wote bado hawajamuimpress mpaka sasa. Anaye Steven Desse Mukwala, lakini pia anaye Freddy Michael Koublan funga funga. Sijui kwa nini ameitwa funga funga na Ahmed Ally, lakini kwetu hapa kwenye ligi yetu bado hajafunga funga, kwa hiyo hilo jina inabidi litolewe. Nafikiri hiyo funga funga labda ibaki kule Zambia, kwa sababu alimaliza ligi akiwa na goli 14 na yeye tu ni round ya kwanza tu ya ligi kuu na akamaliza top scorer wa Zambia. Kwa hiyo kwa hapa kwetu hajatushawishi kuitwa funga funga. Kocha alizungumza kwenye press conference yake, hata wakati anahojiwa na Simba wenyewe, alisema kwamba eneo ambalo bado halijamshawishi, eneo ambalo bado liko butu, eneo lake la ushambuliaji, kwa maana chance created ziko nyingi, watu wanatengeneza chance nyingi sana, lakini kupeleka mipira kambani, hiyo ndio changamoto. Ukiangalia wana mastriker hadi watatu sasa hivi ambao wako katika eneo hilo namba 9, kwa maana wana Valentino Mashaka Mashaka, huyu ni kijana mdogo ametokea Geita, ana ubora, ni mchezaji mzuri ambaye anaweza kafunga, lakini bado anahitaji experience ndani ya kikosi cha Simba. Freddy Michael Koublan ndio amemshushia kabisa kocha morali ya kuamini kwamba ana mastriker wazuri. Yaani mpaka sasa mchezaji ambaye hana imani, kocha hana imani na mchezaji gani ni Freddy Michael Koublan. Anawaza lini apatikane mwingine aweze kumreplacement, anasema replacement, kumreplace, wazungu wanasema ku replacement. Wazungu wanasema ku nini? Ku replay. Ibidi nirudi shule kidogo. Naona kimombo kimenikataa. Kwa maana lazima apate mbadala sahihi wa kuweza kuweza kupata striker ambaye anaweza kuwa na ubora zaidi ya Freddy Michael Koublan. Lakini pia Steven Desse Mukwala pia anaonekana akiwa hajamuonyesha zaidi kocha pia kile ambacho kilikuwa bora. Kumbuka akiwa Asante Kotoko mechi 28 Mwamba alifunga goli 14. Lakini Uganda Cranes Steven Desse Mukwala ndo alikuwa anategemewa sana, lakini bado kwenye upande wa kikosi cha Simba bado hajamuimpress kocha, na hata sisi wenyewe tumemtazama bado hana ile impact katika eneo la mwisho, kwa maana final third. Sasa kocha Davids Fadlu haraka iwezekanavyo kabla dirisha halijafungwa, unajua ilisogezwa muda kidogo dirisha kwenda kufungwa. Sasa kabla dirisha kwenda kufungwa, kocha Davids Fadlu anawaza Kwa sauti kubwa sana kwamba haraka haraka anapataje striker ambaye ataenda kumpa kitu ambacho nakitaka. Kumbuka walitajwa mastriker wengi sana. Ricky Banda ni winga ambaye alitajwa pia, raia wa Zambia huyu kwenda kucheza pale Simba, lakini Ricky Banda tunamuona yuko zake pale katika kikosi cha Red Arrows na amekuwa akifunga sana magoli, akiwafunga Pere, akiwafunga pia Young Africans, anafunga funga sana yule. Sasa ni funga funga li, lakini Simba alimkosa. Mabululu alitajwa, akaambiwa anataka pesa nyingi sana, lakini mwisho wa siku akaachana naye. Utajwa wachezaji wengi sana lakini wakashindwa kuwapata. Sasa kocha anawaza zaidi Afrika Kusini huko huko alikotoka kwamba anafanyaje ili kupata striker ambaye anaweza akampa magoli. Sasa kuna mchezaji mwenye umri wa miaka 24, raia wa Ethiopia, kijana mdogo huyu amezaliwa mwaka 2000 akiwa amezaliwa Februari 23, 2000 pale Addis Ababa, Ethiopia. Anaitwa Abubakar Nasa. Huyu Abubakar Nasa ni kijana mdogo sana, lakini hana namba nzuri sana akiwa Mamelodi Sundowns na anacheza bondeni kwa Madiba. Ndio mchezaji ambaye anawindwa sasa hivi na Davis Fadlu na tayari mashushushu wameshatumwa, akiwa pia Chris Magori kuweza kukamilisha hilo dili la Abubakar Nasa, na ni kijana mdogo na umri wa miaka 24 kama nilivyokutajia, na kocha huyu anaangalia zaidi wachezaji wenye umri mdogo ambao wanaweza kaenda kuongeza kitu kikubwa sana uwanjani. Anacheza winga kwa maana right wing, na amekuwa na ubora mkubwa, anaweza akacheza maeneo yote right wing, lakini pia left wing. Mara nyingi anapenda zaidi kutumia pia mguu wa kushoto, kwa maana ana admire sana kucheza eneo la kushoto kama left wing, ambaye anaweza akacheza kama namba 9 kwa maana forward namba 9 na akafanikiwa akafunga, lakini namba zake haziridhishi kwa sababu pia hajapata mechi nyingi za kucheza pale Mamelodi Sundowns. Ni mchezaji ambaye mara nyingi anatokea bench. Mechi tatu amecheza hajafunga goli lolote katika hizo namba, lakini amefanikiwa, ana mataji kama Nedbank, lakini pia ana MTN amechukua mwaka 2022. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anapata mataji ndani ya klabu kubwa, lakini yeye binafsi bado anaendelea kujifunza kwa wachezaji ambao wanapewa nafasi. Hajawa na msimu bora kwa sababu pia hakuwa akipata nafasi ya kuanza kwenye kikosi cha kwanza. Wewe jiulize, unapita Shalulile alafu una Thembinkosi Lorch, unawezaje kufanikiwa kuibuka kidedea kwamba kukaa kupata nafasi ya kucheza pale? Uko nje kuna watu wengi tu ambao wana uwezo mkubwa kweli kweli wa kucheza. Kwa hiyo Mwamba alikuwa apatiwa nafasi. Ukiangalia eneo la kiungo pale kina Themba Zwane, Teboho Mokoena, hao watu wako pale ndani. Unawezaje kupata nafasi ya kuweza kuhimili hivyo vishindo? Inawezekana anaonekana kwamba hana huo uwezo wa compete number pale Mamelodi Sundowns. Lakini ukirifaa zaidi utagundua kwamba mchezaji kukaa benchi sio sababu kushindwa kwenda kuperform kwenye klabu yoyote. Nakumbuka nyuma alikuwepo Luis Jose Miquissone. Anatoka UD Songo anachukuliwa na Pitso Mosimane, anapelekwa pale Mamelodi Sundowns. Anafika pale Mamelodi Sundowns anashindwa kuonyesha kilicho bora. Wakati akiwa UD Songo Mwamba alikuwa moto sana, ndio alosababishia Simba balaa pale kwa Mkapa, unakumbuka? Ingawa Erasto Nyoni alisawazisha, lakini goli la ugenini liliwapa nafasi wao kusonga hatua inayofuata. Yule Luis Miquissone, Simba wakamnyatia nyatia kupitia Senzo Mbatha-Mazingisa wakati anakuwa CEO wa Simba, wakafanikiwa kuweza kumtoa Luis Jose Miquissone. Kilichoonekana baada ya hapo ni moto wake uliwaka kweli kweli, na akaja akafanya vizuri, akafunga goli bora la michuano ya CAF Champions League, unafahamu hilo, tena dhidi ya Ahli, lakini bado alisumbua sana katika msimu wake ule bora, yeye na kina Clatous Chama na wengine. Kwa hiyo to me, bwana mdogo Abubakar Nasa inawezekana alikuwa tu apate nafasi ya kucheza Mamelodi Sundowns, lakini inawezekana akaenda Simba pale akaenda kuwasaidia na akaenda kufanya maajabu, kwa sababu Mamelodi ukiangalia kipimo chake cha kikosi, namna ambavyo investment imewekwa ya wachezaji wenye quality na ubora mkubwa, gharama kubwa, ni mbingu na ardhi na wachezaji wa Simba, lakini ni nafasi tu kutokupata, lakini ile tu kupata nafasi ya kutrain na timu pamoja, kukaa kambini pamoja, kufanya warm up pamoja, kuongea lugha ya michezo pamoja, ile tu inamfanya mchezaji kuwa mchezaji mkubwa hata kama anakaa bench. Chukulia mfano wa Luis Jose Miquissone, leo ndo akawa anaimbwa zaidi mpaka akaondoka kabla haja drop ilivyoenda Ahli, sio? So Abubakar Nasa mwenye umri wa miaka 24, to me kama Simba atafanikiwa anaweza akaenda kuwapa. Kwa nini kocha ameenda Afrika Kusini? Amerudi nyumbani kwa sababu Afrika Kusini ndiko ambako yeye ameangalia vipaji vingi anavifahamu pia, lakini pia alishawahi kupata nafasi ya kuweza kutoa wachezaji zaidi vijana mpaka wanapata nafasi hadi kwenye timu ya taifa ya Bafana Bafana pale. Lakini anafahamu Ubora na accuracy ya washambuliaji au mawinga wa timu za South Africa, vile ambavyo wanakuwa na determination, wana kasi, lakini pia wana usahihi wa kupiga mipira golini. Abubakar Nasa pia ni mzuri kuweza kushambulia kwa kutoka pembeni, lakini aina yake ya uchezaji ni kama Prince Dube ambaye yuko pale Young Africans, kwa maana Dube ana maya zaidi kucheza pembeni na anakuofa magoli, na ukiangalia magoli mengi Dube anaenjoy zaidi kufunga kutoka pembeni. Yanga wanamtumia sasa hivi kati, lakini bado Dube mwenyewe anajisahau, inabidi kuna wakati atoke pembeni ili kuweza kutoa pasi na kufunga pia. Hata juzi anatengeneza goli la Max Nzengeli pia anafunga dhidi ya Simba, alijaribu kukaa kati. Kwa nini hajageuka na kufunga? Ni kwa sababu sio bado akili yake inaendelea kuwaza zaidi kucheza pembeni. So hata huyo Abubakar Nasa anatoka pembeni, lakini anaweza kufunga, na kwa umri wake naona Simba anaweza kanufaika pengine huko mbele, ingawa anasema usajili ni gambling. Leo unaweza ukamsajili kijana ambaye anaonekana labda ni future kwa Mamelodi Sundowns, sababu Mamelodi Sundowns wao wanamtegemea kwamba labda anaweza akawa future kwa kikosi chao kwa hapo baadaye. Wachezaji wengi umri unaondoka pale, kina Tibo, kina Themba Zwane, kina Peter Shalulile, ndio hivyo tena. Sasa kama unakuwa na mchezaji miaka 24 alafu amekaa kwenye kikosi muda mrefu, ana uwezo wa kuadopt vitu kwa haraka, wao wasikuwe naye. So to me ni mchezaji mzuri ambaye anaweza akawa surprise Simba na pengine akaenda kuwapa matokeo, kwa sababu nimeambiwa wakifanikisha dili la Abubakar Nasa, kwa sababu sio yeye tu anaotakiwa, wako wengi.
Siala. Ina maana hawajamaliza bado.
Wakikamilisha dili hilo bado yamaliza kendo. Hilo ndio eneo ambalo linawachanganya. Maeneo yote kuanzia eneo la ulinzi, eneo la kiungo mkabaji, mabeki wa kulia na kushoto wamekamilika sana, eneo la kiungo wa kati wamekamilika sana, wanao hadi wanne. Alafu ukiangalia eneo la mawinga tayari wapo, eneo la kiungo washambuliaji tayari. Eneo ni moja tu, eneo la kumaliza shughuli ndio imekuwa ngumu kweli kweli. Lakini kwa sababu yeye pia ana maagents wengi, Fadlu ana watu wengi sana pale Mamelodi Sundowns, ni rahisi kuweza kumpata Abubakar Nasa, na naamini pengine Fred Michael Koblan anaenda kumpisha, kwa sababu habari nilizonazo kama Abubakar Nasa atatua Simba, na maana Fred Michael Koblan funga funga ataaga mashindano. Kocha haelewi touch zake, haelewi mikimbio yake, haelewi receiving ball zake, haelewi namna ambavyo anaweza kaondoka na mabeki na kupiga mashuti. Anamwona bado ni striker wa mashaka mashaka, na yeye hataki ma striker wa hivyo, anataka striker ukipokea mipira geuka, funga. Dese Mukwala, kwa nini kocha atakuwa anaendelea kumtumia? Ni kwa sababu anakuofa vitu vingi uwanjani. Kama afungi, lakini ataisaidia timu, itaenda kukaba, ataenda kukaba, atashambulia, atapiga cross na watu watafunga magoli. Ni muda wake tu ambao pengine haujawa. Ukifika wakati anaweza kafunga, lakini still bado anahitaji mshambuliaji. Ndio huyo bwana mdogo Abubakar Nasa ambaye amenaswa na Friji Bovu. Tusubiri kuona matokeo yake.
Yes. Ukiangalia Arsenal ya Mikel Arteta, watu walikuwa wakipiga kelele sana, anahitajika forward, yani ule finisher kabisa, forward namba 9. Lakini alichokifanya Mikel Arteta, dirisha limepita, akamchukua Kai Havertz ambaye ni kiungo namba 10, akamsimamisha kama namba 9, akawa anafunga magoli. Tukirudi kwa kocha David Fadlu, anasema kwamba anahitaji striker namba 9 pale juu, lakini badala yake anaenda kuchukua winga. Je, ni katika mifumo yake anabadilisha ama ni kitu gani ambacho anakitengeneza kwenye Simba? Kwa maana au anatengeneza labda magoli atoke katika pande zote kama tunavyoona sasa.
Msimu uliopita katika mechi tatu nimekuambia hajafunga. Lakini Abubakar Nasa msimu 2022 akiwa Mamelodi Sundowns katika mechi zake 12 alizocheza walau alifunga goli 2. Unaona kwa maana kwamba alikuwa anaendelea kuchukua uzoefu, ndio maana Mamelodi wamestiki kuwa naye, hawajataka kumwachia, sio? Kwa nini anaangalia zaidi mawinga? Sasa hivi ukijaribu kuangalia mifumo mingi, hata Arsenal ukijaribu kuangalia Man City wanatumia zaidi mawinga na wamekuwa wakiwapa sana matokeo. Hata Liverpool kuna wakati ulikuwa unaona wengi walikuwa mawinga, Salah winga, Sadio Mane winga, na wanachukua tu mawinga.
Viatu vyao wanachukua mawinga tu, Mane, Salah.
Haya, angalia Son yule wa timu ya Tottenham Hotspur, naye pia winga pia, lakini tazama namna ambavyo wanafanya kazi. Angalia Man City kina Bernardo Silva, kina Riyad Mahrez, sio unaikumbuka ile? Kina David Silva baadaye ulikuwa unaona balaa lao, sio? Sasa awamu hii pia wana Jeremy Doku naye ni winga, Jack Grealish naye ni winga. Eneo lao la forward ndio unamkuta Erling Braut Haaland pamoja na Julian Alvarez. Lakini angalia kwa Simba sasa wanapotengeneza kikosi chao, wanaangalia zaidi mawinga. Unajua unapocheza eneo la pembeni ni rahisi zaidi kufunga magoli mengi kutoka pale namba 9, sababu siku hizi vilabu hivi vinatengeneza mashambulizi yao kutoka pembeni, na ndio maana Yule Fiston Mayele alikuwa anafanikiwa kufunga sababu Yanga walikuwa wametengeneza timu yao inaundwa katikati, sio katika eneo la mawinga. Sawa sawa. Kwa sababu Yanga tunajua mifumo yao mara nyingi wanapenda kutumia zaidi mawinga tangu kina Msuva huko nyuma. Lakini sasa Yanga wameboresha, wanacheza zaidi kati. Hebu kuangalia utamkuta Pacome, Azizi, wote hao wanatakata sana pale kati. Kina Khalidi, kina Muda, wamemuongeza Duke. Kwa hiyo pale Simba nao sasa hivi wanatengeneza mawinga imara ambao wanakuwa na uwezo wa kufunga. Kama striker namba 9 afungi, basi mawinga wao wanafunga zaidi. Lakini kwa kuangalia Nasa anaweza akakaa pia kati na akafunga, kwa sababu ni mjanja mjanja. Unajua ni striker ambaye anapokea, lakini wakati huo akili yake inawaza haraka zaidi. Ni ngumu sana kupata striker wa namna hiyo, kwamba unapopokea mpira ushajua naelekea wapi. Kuna mastriker wengine mfano kama Freddy Kouablan. Freddy akipigiwa pasi amegeuza mgongo wote hadi hajageuka ni kama treni ile ya Pugu ile. Unajua treni ya Pugu wewe?
Naipate.
Inaishia ina Pugu afu inarudia Pugu
Pugu afu nakuja hadi Kariakoo.
Hadi Kariakoo. Sasa ndio Fred Michael Koublan funga funga. Anapigiwa pasi, ana receive, anaangalia, anageuka. Sasa lazima upate striker ambaye akipokea mali ashajua anaondoka, kama Chris Mugalu. Mugalu alikuwa na faida hiyo. Anapokea mali, anatingisha mabeki wawili, anapiga hivyo. Lakini hajatokea striker kama Kagere mwenyewe alikuwa ni forward namba 9, lakini alikuwa anapenda kutoka pembeni na ndo anafunga magoli. Akafunga jumla goli zake 44, 45, nakumbuka msimu 2000 anaingia tu 23, baadaye anapiga 22 goli zake, anagonga jumla goli zake 45. So asilimia kubwa ya goli yake pia alikuwa akiyafunga kutoka pembeni, mengine kwa kichwa. Kati ni mabao machache sana. Modern wingers ni mawinga ambao ni wa kisasa zaidi, ambao wao wanaenjoy zaidi kucheza pembeni na kuingia ndani kwa ajili ya kutoa pasi au kufunga pia. So ndivyo ambavyo sayansi ya football sasa hivi inataka, tofauti na zamani kwamba Ronaldo de Lima simama pale shimoni, weka mipira kambani. Henry ndio alikuwa mshambuliaji bora kabisa duniani, lakini amefunga magoli mengi akiwa anatokea pembeni. Kwa hiyo lazima ukubali kwamba sayansi ya football ndio inaamua mawinga watumike zaidi pembeni kuliko kati ya uwanja. So ni kweli Simba hawana washambuliaji bado, wanatafuta. Wakifanikiwa kumpata huyo kijana wanaweza kaongeza chachu katika eneo lao la umaliziaji. Ndio maana watalazimisha Jean Charles Ahoua apige mashuti ya mbali, watalazimisha apige Debora Fernandes mashuti ya mbali, atalazimisha Karabusha Muna ya pande. Sasa mwisho wa siku ataharibu shape yake ya uchezaji, kwa maana atakuwa amepunguza idadi kubwa ya la nyuma kwenda mbele. Lazima upate watu ambao wana stability ya kufunga mbele, lazima upate mastriker ambao wako na skills, lazima upate mastriker ambao katika nafasi tatu mbili anaweka au moja anaweka. Sasa kama nafasi tatu hauweki hata moja on target, tunategemea kitu gani? Lazima apate hivyo. Na kocha yule nilikwambia ni yeye alikuwa top scorer wa ligi ya Afrika Kusini. Kwa hiyo yeye mwenyewe ni mshambuliaji ambaye anajua anamhitaji mshambuliaji wa kariba namna gani. Kwa hiyo Simba atapata shida hasa kama striker atakuwa na mashaka mashaka pale. Yaani hana uwezo wa kufunga na kumshawishi kocha. Ni wazi kwamba dirisha dogo pengine washambuliaji wengi wanaweza wakapunguzwa na wakaletwa washambuliaji ambao wanaweza wakamuofa kocha kama ambavyo alikuwa yeye huko nyuma.
Yes.
Yes.
Umemaliza?
Ah, tayari. Unataka kingine? Tayari bwana, mzigo umefika huko.
Miongoni mwa vitu ambavyo wachezaji wa klabu ya Simba Sports Club watapata tabu ni katika eneo la ushambuliaji, kwa sababu kocha wao alikuwa ni mshambuliaji na amechukua viatu viwili katika ligi ya South Africa. Lakini miongoni mwa sehemu ambayo uongozi wa Simba tafaulu ni wakimwamini kocha David Fadlu, yeye mwenyewe aweze kutafuta striker, kwa sababu anawajua vizuri na anajua anahitaji striker wa aina gani. Tunasubiri na tuone ni mchezaji gani ambaye ataletwa katika klabu ya Simba Sports Club, kwa sababu mpaka hivi sasa bado dirisha la CAF kwa wale ambao wanacheza raundi ya pili halijafungwa, lakini kwenye dirisha la NBC Premier League pia bado halijafungwa. Tunasubiri na tuone nani ambaye ataletwa. Msimu uliopita dirisha Simba walisema kwamba wamekamilisha usajili, lakini baadaye tukamwona Yu Black Lady akitambulishwa katika klabu ya Simba Sports Club. Kwa safari hii atakuwa nani? Au ndo Abubakar Nasir kutoka Mamelodi Sundowns? Nini ambacho kitatokea? Sisi tutakujuza kila kile ambacho kinaendelea katika masuala mazima ya usajili. Jina langu ni Yusuf Katalambula, nilikuwa naye Friji Bovu, lakini nyuma ya kamera ni Odo Nuru.